Stella Simya jina maarufu. Serikali iangalie hili swala, maanake swala hili ni gumu sana. Watu wameshindwa kulima kwa ajili ya mbolea. Mbolea ipo juu sana kwa sababu urea ipo laki kama na 15. Unaona? Idapo urea ndo ipo 105,000 na 10,000. Ipo juu sana. Kwa hiyo watu tumeshindwa kumudu kununua mbolea.
Naitwa Michael Charles Crisanti. Mbolea kwa kuchelewa. Mbolea zinakuja kwa kuchelewa alafu zinakuja kwa bei kubwa. Kwa mfano ukizingatia saa hizi mbolea kama ya dapu imefika shilingi 117,000. Haya, gunia la mahindi ukiangalia limepanda sana. Kwa mfano sado ya mahindi inauzwa shilingi 1,700. Haya, utauza junia ngapi ndio kanunue mfuko mmoja wa mbolea? Kwa hiyo sisi kama wakulima kwa kweli tumekuwa na changamoto hii, na kwa hali kama hii hatuwezi tukaipeleka taarifa mbele zaidi zaidi, watu tunaendelea kuzalisha njaa. Kwa maana sisi tunaomba serikali ituangalie.
Jina naitwa Oscar Samson Kasisi, ni mkazi wa Sumbawanga mjini. Nika hapa ni kutukoseshanisha sisi na wakulima, maana wakulima watatuzania sisi wauzaji ndio tunapandisha hiyo bei, lakini sio kweli. Hii inatokana na makampuni na mashirika kupandisha kiwango cha bei, lakini kwa hapa changamoto kubwa hasa sana sana ni upandaji wa bei, lakini kwa sasa hivi tunaona mambo yanakaa vizuri kidogo, bei zinaanza kushuka.
Agro Input hapo mpaka 140,000, urea mpaka 130,000. Kwa hiyo yani kila mbolea imepanda mara tatu yake kutokana na serikali kutoweka ruzuku kwa wakulima. Kwa hiyo wakulima wanapata shida na mazao mwaka huu tusitegemee kwa mkoa wa Rukwa kupata mazao mengi kutokana na changamoto ya bei ya mbolea. Mbolea iko bei juu sana. Wakulima wanakuja hapa wanauliza bei, wanakuja na 70,000 mfuko, wanaambiwa 140,000, wanaondoka. Wanasema wanaenda kuweka mavi ya mbolea, mavi ya ng'ombe. Kwa hiyo aliyokuwa analima eka 50 analima eka 3, eka 4, eka 5 kwa ajili ya chakula tu. Lakini kwa swala la kusema aje kuuza mahindi, mkulima anakuambia nikinunua mfuko 140,000, eka inagharimu karibu 700,000, alafu nije kuuza mahindi 30,000, kitu ambacho mwenye akili hawezi kufanya kitu. Kwa hiyo wanachokifanya ni kulima tu zao kwa ajili ya chakula, sio kwa biashara.